Salamu zifuatazo sasa, naomba nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha Mchungaji Daktari Fedrick Onael Shoo, mkuu wa kanisa mstaafu na mkuu wa Diocese ya Kaskazini, atoe salamu. Karibu baba.
Mpendwa Baba Askofu mstaafu, mzee wetu Jali, mpendwa mkuu wa kanisa na msaidizi wa askofu, wapendwa wa familia, viongozi mlioko hapa, wachungaji na wanadayosisi wote wa dayosisi hii, Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ninaleta salamu na za faraja kwa dayosisi hii na kwa familia ya baba yetu mchungaji na mkuu wa dayosisi, mkuu wa kanisa hapa mstaafu, mzee wetu Daniel Magogo. Nilipewa taarifa hizi. Kwanza kabisa alinipelekea taarifa ya kwanza alikuwa mzee Makamba, mzee Yusuf Makamba, akafuata binti yake Angelina Doctor. Nashukuru sana. Na baadaye tulipata taarifa rasmi kutoka kwa baba askofu wa dayosisi hii Dr. Mbilu. Sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wa baba huyu, utumishi uliotukuka. Amefanya kazi sio tu katika dayosisi hii, lakini katika ngazi ya kanisa zima la KKKT. Na kipekee tukikumbuka kwamba alikuwa ni mmoja wa watia sahihi wa kuanzisha kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, wakati huo akiwa katibu mkuu wa kanisa la Kiluteri la hapa Usambara. Kwa zaidi ya miaka 20 ametumika katika makao makuu ya kanisa kule Arusha na Sauti ya Injili pale Moshi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa utumishi wa baba huyu. Ni kipekee sana kwa kuzingatia, nakumbuka sana mara ya mwisho tulipokuwa hapa, mzee alikuwa amekaa pale kiti cha nyuma pale, tumesalimiana vizuri na yeye wakati wote anasema tu Mungu awabariki. Nafikiri ndio mara yangu ya mwisho kuzungumza naye. Sasa nilipopata taarifa hizi, kwa kuzingatia utumishi wa baba na kuzingatia umri wake ambao Mungu amemjalia, miaka 99 ya ndugu zangu sio jambo la kawaida. Basi nikasema niufike kushirikiana na ninyi katika kumpumzisha kwa amani huyu baba yetu. Sasa kwenu ninyi na kipekee kwa familia, neno ni hili kutoka Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 58, anaposema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Mungu atubariki sisi sote. Asanteni sana. Rambirambi za dayosisi yangu nitazifikisha kwa familia wakati utakapofika. Asante sana.